Kwa ujumla hapa Jangwani ni mahali ambapo wakati wote maji husumbua kutokana na mto mkubwa huu, bonde la mto Msimbazi. Lakini mpaka sasa tumekwisha kubaliana kwamba mara baada ya mvua hizi kupungua kwa leo, na kwa sababu muda huu pia tumefunga barabara hii, watu wa DART, TANROADS, halmashauri mbili kwa maana ya Kinondoni pamoja na Ilala, wote tuwe hapa ili kuhakikisha tunatoa udongo ambao umezuia barabara hizi kupitika, lakini zaidi pia kuchukua uchafu wote na kwenda kuutupa mahali panapostahili. Muda huu hapa ni saa 6, ni saa 7 kama dakika 10. Na muda huu pia tumetoka kwenye maeneo mengineyo. Ni kweli kwamba mvua hizi zinaendelea kunyesha na ni kweli kwamba mvua hizi zitaleta athari kama ambavyo tulikwisha tabiriwa, lakini tuendelee kuchukua hatua, wala si kitu kipya na kigeni, kwa sababu Jangwani hapa huwa pako hivi karibu miaka yote. Lakini suluhisho lake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kama mnavyoona, naendelea kusisitiza kwamba mara baada ya mvua hizi pia kupungua kwa kipindi hiki, tayari procurement au tayari tupo kwenye hatua za manunuzi za kuhakikisha kwamba daraja hili kutoka pale upande wa Magomeni linaruka moja kwa moja kuingia upande wa Fire. Ni daraja ambalo Mheshimiwa Rais ametafuta fedha kubwa kutoka World Bank na litajengwa zaidi ya bilioni karibu 300, ambapo tayari upembuzi yakinifu umekwisha fanyika, design imekwisha fanyika, na hapo napoona pana kituo hiki cha mabasi yaendayo kwa kasi ambacho na chenyewe kitapata design ya kuwa juu na sio hivi kilivyo sasa. Kwa hiyo niendelee pia kuwapa tahadhari wananchi wote kwamba huu sio muda wa kupiga mapicha mengi na kuweza kuyatuma kila pahala na kuonyesha kama vile sasa Dar es Salaam hakuendeki, hakutawaliki wala kuna chochote. Naomba nitoe rai kwamba maeneo ni kweli mvua zinaendelea kunyesha na hatua tuendelee kuzichukua, na kama ambavyo mimi nimepita hapa, niko na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Saad Mtambule, lakini vile vile tupo na wawakilishi kutoka DART ambao pia wanahusika na masuala ya operations katika hizi barabara zao. Hapa hamna mtu yoyote ataruhusiwa kupita kwa maana ya gari, lakini zaidi mara baada ya mvua hizi kupungua tutafungua njia hizi ili angalau ziweze kupitika. Kwa sasa zipo barabara za Moroko ambazo zinaweza kupita kuelekea moja kwa moja Ohio, kuelekea Muhimbili na kwenda moja kwa moja kwenye eneo husika, lakini pamoja na barabara zingine ambazo zinaweza kazi zinaziko kwenye mzunguko. So far tunaendelea kumuomba Mungu ili angalau basi mvua hizi siendelee kuwa na majanga makubwa kwa watu wetu na watu wengine pia. Lakini zaidi pia ofisi ama kitengo cha maafa kipo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na sisi mikoani pia tunaendelea kuratibu. So far tunaendelea kufanya mapitio ili kuweza kuangalia ni kwa kiasi gani mvua hizi zimeleta athari gani, na baada ya hapo tutawasiliana pia na Mheshimiwa Waziri Mkuu na ofisi yake kwa ujumla, ili pia tuanze kuona kwa wale watu ambao watakuwa wana makazi kabisa nini kifanyike, na kwa wale watu ambao watakuwa pia wanahitaji msaada kadhaa, kwa mfano wa chakula, pia nini kifanyike. Tuko site, hatutoki mpaka kitakapoeleweka.